Welcome to the Gospel Teaching Ministry.
Nakimbia haraka haraka kwa sababu ya muda. Tungekuwa tunasoma na kujifunza, lakini kwa sababu ya muda hautatosha. Nataka tumalize. Naomba niingie pointi ya 4. Utumishi wako unaenda pamoja na muda. Utumishi wako unaenda pamoja na muda, mkato, kizazi na kipindi au wakati. Utumishi wako unakwenda na muda, kizazi na kipindi au wakati. Ya muda nimewahi kuzungumzia mara nyingi sana mahali hapa. Lakini Mungu anapoachilia utumishi wako, package inakuja na muda. Na kukumbushia kwa sababu gani? Hakuna hatari iliyopo kwenye utumishi kama kuto kumaliza kusudi la Mungu na muda wako wa duniani umeisha. Si unanielewa? Yaani Mungu anakupa kazi ya amekuwekea na muda, sio muda tu, na kizazi chako, kwamba utatumika, sio kizazi hicho, generation, yani kizazi, kipindi cha kizazi chako, kana kwamba kizazi cha kipindi hichi utatumika kipindi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Matendo ya Mitume 13:36. Matendo ya Mitume 13:36. Matendo ya Mitume 13:36. Biblia inasema hivi: Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana akalala. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana, inaongezea katika kizazi chake akalala. Amemaliza kusudi moja, kwenye kizazi chake alitumika. Mbili, akalala mauti. Alimaliza huyu mtu Daudi alimaliza. Mimi na wewe, Mungu katupa kizazi hichi. Hauwezi kujua kizazi chako na mimi ndio hichi, na malizia malizia, siwezi kujua. Ndio kizazi Mungu amenipa hichi, nitumike. Nikichelewa to recover that time is very difficult. Kuukomboa ule muda ni vigumu sana, kuna gharama nyingine. Napenda sana kwa sababu mtumishi Mwakasege alikuwa anafundisha pia majira na nyakati za kujiliwa. Nikapenda pia nilivyomsikia. Kuna gharama pia. Mungu anapokuachilia kwenye utumishi, amekuweka mchungaji, kuna muda, kuna kizazi chako kikipita ni basi. Nikupe ushuhuda huu. Kuna mzee nilikuwa namsikiliza, alikuwa kaokoka, maisha yake yote alikuwa anatumia kutafuta hela, kujijenga kiuchumi katika mwili. Anasema alifanikiwa sana katika mwili sana, akafikia miaka yake 60 na kitu huko. Anasema alikuwa anasumbuliwa na moyo. Anasema siku moja akachukua gari anaendesha, akaenda porini. Alipofika porini, shoku ya moyo ikampata. Anatafuta vidonge, vidonge havioni. Baadaye akaegamia msteringi, akawa amekata. Anasema alijiona akati anakufa, kwa sababu roho ilikuwa imetoka inautazama mwili. Anajiona kwamba ndo hapa hapa nimeshakufa hivyo. Anajua. Anasema hajakaa sawa, anaanza kuchukuliwa taratibu, vua na paa juu, anajiona chini, yule mwili umebaki umeegamia gari, kafa. Anasema alipofika kule ikawa ni mvutano ya kwamba huyu mtu anaenda kwa Kristo au jehanamu. Anasema alishangaa sana, ameokoka lakini anaenda motoni. Anasema nilishangaa, nililia, nikamuita Yesu nisaidie. Anasema kuna majitu yananivuta na nidragi kwenye shimo. Anasema alilia, alilia, alilia. Anasema alichokumbuka ni kuita Yesu. Anasema akatokea mtu anang'aa sana kuliko hata jua. Akamwambia nitazame mimi. Akasema usitazame nyuma, usitazame hao madudu waliokutafuta, nitazame mimi. Anasema alijitahidi sana kumtazama Kristo. Anasema akapona. Akamchukua Yesu. Alikuwa anataka amfundishe tu kana kwamba okay, jijenge kwenye mwili. Jijenge kwenye mwili, lakini ukisahau kujijenga huku kwenye roho, hatari inakuja. Utapata fahari ya mwili, lakini utapata hasara ya roho yako. Akamchukua, anasema Yesu, akamleta kwenye maktaba ya mbinguni. Kuna vitabu vya kila mtu, maisha ya imani yapo.
Yote ya duniani uliyoyafanya kwa ajili ya Kristo yapo, kila mtu kipo pale. Yesu akaagiza, nichukulie kitabu. Malaika akaenda, anasema yule mzee alishangaa kuona kakitabu kake ni kadogo, kana peji chache, anasema ni kembamba, anasema hakuna aibu nimewahi kuipata kama ile. Vitabu vingine vikubwa. Anasema mbona kadogo hivi Mungu? Anasema ehe, umefanya nini? 1, 2, kitabu kimeisha. Ni Mungu akamwambia na kurehemu na kurudisha. Anasema Mungu ukinirudisha. Anaposhuhudia sasa, anasema nikaapa nikasema Mungu ukinirudisha, kitabu changu mbinguni kitakuwa ni kikubwa, hata malaika 100 watashindwa kukibeba. Na irudishe tu. Nirudishe. Anasema ndio nimerudi hivi. Nimeacha kazi, nimeenda kutafuta hela, napiga injili mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho, yaani kumtafuta Mungu mwanzo mwisho. Kwanza nimekuwa mzee, nimetafuta hela imetosha. Anasema sasa nataka kitabu changu kiwe kikubwa, malaika hata 20 100 washindwe kukibeba, kumletea asome Mungu, washindwe kwamba hiki kikubwa mno. Anasema nafanya kazi usiku na mchana. Mungu atusaidie sana tuanze kuelewa. Nilikuwa pointi ya 4. Nimekupa kitabu cha Matendo ya Mitume 13:36. Andika Mathayo 4:17. Hatutasoma kwa sababu ya wakati. Mathayo 4:17, Yohana 2:4. Muda wangu haunitoshi, naomba nikimbie sana. Kwa jua utumishi wako unakuja na wakati katika kizazi chako na muda. Kwa kuwa makini, fanya kazi usiku na mchana. Ndio maana Kristo hakulala wakati mwingine. Anasema alitembea kijiji hata kijiji akihubiri Injili. Hakuchoka, hakuchoka. Sikia nikwambie, na Yesu, huyu Yesu nikimsomaga hivi namshangaa sana. Nasema huyu Yesu miaka 30 yote hatumiki. Yaani amekuwa mtu mzima kama ni hivi hapa hivi, hatumiki. Miaka mitatu na nusu. Mitatu na nusu, kitu alichokifanya ulimwenguni hakijasahaulika mpaka leo. Umeona? Miaka mitatu na nusu. Sisi nimekaa miaka mingapi? Mingi, mingi tu mingi. Ila anachofikiria ni pesa benki ziingie. Pesa benki ziingie. Hicho tu, hicho tu. Yesu hakuwa na huo muda. Miaka mitatu na nusu. Ndio maana mpaka kula alikataa muda fulani kisimani pale, si ndio? Alikataa, alisema chakula changu mimi ninacho nyie hamkijui. Niatende mapenzi ya Mungu, nimalize kazi yake. Hicho tu. That's my joy. Hiyo ndio furaha yangu. Mungu atusaidie. Utumishi unakutafsiri katika ulimwengu wa roho. Utumishi unakutafsiri au unakutambulisha katika ulimwengu wa roho. Utumishi ulionao ambao Mungu amekupa office, kama wewe ni mwinjilisti kwenye ulimwengu wa roho, mapepo, wachawi wanakujua kwa ofisi yako. Haujaelewa vizuri, sikia nikwambie. Magufuli hatumheshimu kwa sababu ni Magufuli, tunamheshimu kwa sababu ana ofisi ya urais ya Magufuli. Naeleweka eh? Kwa ofisi ambayo umepatiwa na Mungu, ukitaka kuona overflow ya anointing, ya upako na nguvu, kaa kwenye ofisi yako. Usitamani huduma ya mtu mwingine, kwa sababu ofisi ambayo Mungu amekuumba nayo, amekupatia, ndio inakutambulisha kwenye ulimwengu wa roho. Sio wa roho tu wa nuru, mpaka wa giza, mapepo yanakujua kwamba huyu ni mwinjilisti, huyu ni nabii, yanajua. Kwa ukifunction kwenye ofisi ile ambayo Mungu alikuandalia, ndio nguvu inadhihirika. Ukitoka hapo ukafanya, unakuta hakuna kitu kinatokea, kwa sababu umetoka nje ya ofisi. Kwa usitamani uchungaji wakati wewe ni mwinjilisti. Si unanielewa? Si unanielewa? Usitamani kitu hichi wakati wewe ni mwimbaji. Anointing yako ni kwenye uimbaji. Flow kwenye njia hiyo, flow kadri utakavyoweza. Si unanielewa? Nisitamani uchungaji wakati mimi ni mwalimu. Ni flow kwenye walimu, nitafute kukua kwenye ualimu. Mungu atusaidie. Kukuelewesha ni hivi. Kuna wakati wapunga pepo ni wakaenda kuta mtu fulani ana pepo, wakaanza kukemea kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, si ndio? Toka, tunakuamuru toka. Mapepo yalisemaje? Yalisemaje? Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, ninyi ni akina nani? Yanajua ni watu, Yanawajua, lakini yanaongelea service, ofisi zao. Nyinyi akina nani kwenye ulimwengu wa roho? Wakina nani nyie? Hatuwajui maana yake. Kwa function kwenye ofisi yako, function kwenye ofisi yako. Kama ni kiongozi wa mama, fanya kazi kwa mama kwa uadilifu mkubwa. Utaona upako, nguvu ya Mungu ina flow. Kunakuwa na connection kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anakutambua kwa ofisi hiyo. Kama ni nabii, toa unabii kwenye ofisi hiyo. Mungu atusaidie. Anza kufahamu. Kama ni mwinjilisti, toa unabii, ni huduma yako kwenye ofisi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umeisha. Naomba mnivumilie sana. Zimbaki pointi kama mbili tu, nitakimbia haraka mziandike. Andika kitabu hicho cha Matendo 19, Matendo 19:13. Utaenda kusoma hiyo Matendo. Naomba nikimbie pointi ya 6, alafu tumalizie 7 tufunge. Pointi ya 6, utumishi na mazingira kandamizi. Siri ya utumishi na mazingira kandamizi. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya utumishi na mazingira kandamizi. Nazungumzia hivi kwa sababu gani? Utumishi unapokuja, kuna mazingira magumu automatically yanakuja pamoja na utumishi huo. Nikwambiaga hivi, Mungu anapoachilia kibali kwenye utumishi wako, expect kuna Sauli nyuma. Tegemea kuna Sauli atakuja kupinga. Yaani ndio kanuni ya Mungu, kanuni ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utumishi na mazingira kandamizi. Yaani umeingia kwenye ofisi pa na ubiri, kinachofuatia ni kushushwa hivi hivi hivi. Shetani anakutafuta tu mpaka unasema ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine Mungu anakuita hivi, unaanza kuangalia situation ambayo unaipitia, visingizio. Sikia nikwambie, ukisoma habari za Musa kwenye Kutoka utaona Musa alikuwa anasingizia, mimi siwezi kusema, mimi ulimi wangu ni mzito na kigugumizi, mimi hivi. Lakini kuna kitu Mungu alikinotice. Anafikiri anamficha Mungu, kana kwamba huyu mtu kuna mazingira yanayomkandamiza, sio kana kwamba hawezi kusema. Hapana, ni visingizio tu hivyo. Huyu mtu kuna kitu anakikimbia kurudi kunifanyia kazi, nenda kule, Mungu siwezi. Si kana kwamba hataki utumishi, anataka, lakini kuna mazingira kandamizi yanayomrudisha nyuma kwenye utumishi wake. Kitu ambacho kilikuwa kinamrudisha Musa ni kwa habari ya mauaji ambayo aliyafanya wapi? Misri. Ndio maana baadaye ukisoma, tafadhali nikutajie kifungu Kutoka 4 mstari wa 4, Kutoka 4 mstari wa kwanza mpaka 14 utasoma. Ukienda mstari wa 19, Mungu ndo anakuja kutuambia kwamba kama huyu mtu kata yake yote hii, visingizio hivi vyote hivi, anatuficha kwenye mstari wa 19. Anamwambia okay, Musa, nishakuelewa. Tusifanye biashara ikawa ndefu tukakesha hapa. Wale watu waliokuwa wanatafuta uhai wako washakufa. Chukua mke wako nenda. Jamaa ndo akachukua mke wake na ngamia huyo. Aliposikia washakufa, wale walikuwa wanamsumbua. Kumbe ambacho kinamzuia ni wale watu wanaomtafuta uhai wake. Mazingira yanakuja kumbana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa pili msome Yeremia. Yeremia utasoma Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 7. Kasome Yeremia 4:1, samani, mstari wa 4 mpaka wa 7 utasoma hizo habari. Yeremia naye alikuwa na visingizio. Mungu anamuita kwenye utumishi, anasingizia, Bwana mimi ni mtoto. Tena sio Bwana, tunasema Bwana Mungu, yani ukichukulia ile situation Bwana Mungu, mimi ni mtoto Bwana. Unaona, anasingizia vitu fulani, lakini ni Mungu anajua moyo wa mtu. Hakuna kitu utamficha. Mungu anakuja kutuonyesha huyu mtu si kana kwamba ni mtoto, hapana, kuna mazingira kandamizi. Ndio maana saa nyingine mtu anakataa utumishi kwa sababu anafikiria familia yangu nitaiachaje? Nitaiachaje? Mungu anakuambia nenda sehemu fulani, familia yangu nitaiachaje? Nenda sehemu fulani, sijasoma hata shule. Acha kitu fulani kanitumikie. Unaanza kuangalia ile picha. Yeremia alikuwa anaogopa Wana wa Israeli, makuhani. Ndio maana ukiendelea anamwambia usiogope kwa ajili ya hao. Si unaona? Anatudraw attention kana kwamba huyu mtu si kwa sababu ni mtoto, kuna watu wanaogopa. Hautumiki kwa sababu kuna watu wanaogopa. Mungu anasema nenda, tazama nimetia maneno katika mdomo wako. Nenda kasema. Anaogopa. Ndio maana mbeleni anarudia sasa, Mungu umeniadaa, umenidanganya, nikadanganyika. Ulisema utakuwa na miona yanaonipata. Natukanwa kwa sababu neno lako, nateseka kwa sababu neno lako, umeniadaa. Kuna watu walikuwa wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikimbie, andika na Waamuzi 6, Waamuzi 6:2 mpaka 6 utasoma kwa habari ya Gideon, naye alileta utetezi. Bwana, mimi ni mtu wa kabila dogo la Manase, jamii ya watu ndogo, nitawasaidieje hawa watu? Mungu anamwambia no, nenda. Kuna kitu anakiogopa, anaogopa Wamidiani. Lilikuwa ni jeshi kubwa, walikuwa wanawaonea, sio mchezo mchezo. Biblia inasema walikuwa ni wengi kama nzige, kama mchanga wa bahari, walikuwa wengi wa Midiani. Ndio walikuwa wanaogopa kwamba Mungu, malaika anatokea ananiambia Bwana yu nawe, e shujaa. Anamwambia kwa nguvu yako hiyo hiyo nenda, kwa nguvu yako hiyo hiyo nenda. Jamaa akipiga picha mazingira, anajiangalia yeye, anaangalia na Midiani, siendi. Mungu nithibitishie kwamba uko pamoja na mimi, nithibitishie. Nitaweka ngozi hapa nje, ikipata umande na nchi yote ikawa kavu, utaamini kwamba wewe Bwana kweli umenituma na utakuwa pamoja nami. Akafanya hivyo, ikawa hivyo. Akasema Mungu, samani nakusumbua baba, nakusumbua tena, samani nakusumbua eh? Akamwambia okay, okay, endelea. Akasema saizi huku kote kwa kukavu, yaani huku kwa kukavu ikawa kavu, huku kana unani, mtaamini. Mungu akamfanyia vyote hivyo. Akasema hapo naamini, naamini. Ndo akaenda kupigana. Na Mungu akachuja watu, akachuja watu, si ndio? Lakini ujamaa alisingizia huko mwanzoni, mimi ni Manase, mtu wa jamii ndogo. Sema tu wa Midiani, Mungu ni hatari. Mungu siendi, wa Midiani ni hatari, wanatutesa. Sio tu hivyo, na alikutwa anapepeta ngano kwa siri. Kwa sababu walikuwa wanakuja hivi wananyang'anya ngano, ng'ombe, nini, wamejificha, yani wamejificha wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa makini. Mungu anapokuletea utumishi, kuna mazingira magumu yanakuja automatically kwenye ufahamu. Uwe tayari kuyaacha hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego ni watu wamoja hodari sana. Walikuwa utumwani kwenye nchi ya Babeli, ambapo jamii nzima ya wana wa Israeli walisema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Na vinubi vyao kavitundika kwa kwamba hatumtumikii tena Bwana kwa sababu hayuko pamoja nasi. Lakini huko huko Babeli kuna mijamaa minne. Huko huko kwenye utumwa ambapo wengine wanasema hakuna Mungu, kuna mijamaa minne ilisema Bwana, pamoja tumekaa utumwani, pamoja tunaambiwa hakuna amani, pamoja tunasema wewe uko hapa, Bwana tutalitumikia jina lako. Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel walikuwa Babeli, wanalisha jina la Bwana mwanzo mwisho. Wengine wakatundika vinubi, wakaacha kumtumikia Mungu, wakasema no, hatuko sehemu salama tena, hapa si salama tena, hatuwezi kumtumikia Mungu, kwa sababu waliotuchukua mateka walitaka furaha, walisema tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, wakasema tutaimbeje, tutaimbeje wakati tumefungwa? Wachache wachache walisema Bwana, pamoja tuko utumwani, tutakutumikia, tutakuishia, pamoja kuna amani, tutakutumikia. Tutakutumikia Bwana, haijalishi, haijalishi tumefungwa, haijalishi tumebanwa, haijalishi tumekaa Babeli, tutakutumikia, tutakutumikia. Wapo akina Daniel, wapo akina Meshaki, katikati ya shida, katikati ya matatizo, wanalisha jina la Bwana, wanakataa kuabudu sanamu. Wapo. Asante Yesu.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Usitundike kinubi kwenye hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie pointi ya mwisho. Naomba unisamee kwa kuchukulia muda. Unirehemu. Unirehemu. Pointi ya mwisho. Hukumu na utumishi wako. Siri iliyoko kwenye utumishi ni hukumu ya utumishi wako. Tambua kwamba utumishi wako, ofisi ambayo Mungu amekupa ya uzee wa kanisa, ya uchungaji. Sikia nikwambie, tunakuwaga tunaongea siku zote eti kila mtu atasimama peke yake. Lakini sikia, kuna ofisi zingine zitasimama kwa niaba ya watu wengine. Kwa mfano, mchungaji atawajibika kulingana na kondoo wa mahali hapa. Lazima ufahamu. Lazima ufahamu. Ukiwa mchungaji wa Kipesile, Mungu atakuuliza kwa habari ya kondoo hapa, kwamba kwa nini kusimama? Lazima akuulize. Kama ulikuwa ni mhubiri, kwa nini kusema kweli? Atakuuliza kwa habari ya watu wengine. Damu ya mtu fulani itaitaka mkononi mwako, anasema. Usipoongea kweli, ukiogopa kusema kweli, anasema damu yake itaitaka mkononi mwako. Kwa sema kweli, sema kweli, watu wapone. Watu wapone. Kwa jua kabisa hukumu yako itakuja pamoja na utumishi wako kwenye ofisi ambayo Mungu amekuweka. Hukumu itapita hapo pia. Anasema siku ile kwenye Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza nadhani sura ya 3 mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 11 mpaka 15. Wakorintho wa kwanza 3 11 mpaka 15 anazungumzia kwa habari ya kila kazi itapimwa siku ile. Itapita kwenye moto. Itapita kwenye moto. Ili Mungu apime ulijenga kwenye misingi ipi? Ulijenga kwa nyasi, kwa dhahabu, kwa chuma iliyo safi. Anasema kila kazi. Kama ulikuwa mzee wa kanisa, anasema kazi yako itapimwa. Kama ulikuwa ni kiongozi wa umma, anasema kazi yako itapimwa. Kama ulikuwa ni shemasi, anasema kazi yako itapimwa. Itapimwa. Kama ulikuwa na ubiri, anasema kazi yangu ya ubiri itapimwa. Itapimwa. Itapimwa siku hiyo. Anasema Mungu atakuuliza. Ataniuliza Imani, ulifanya nini? Nilikuweka ubiri ufundishe, ulifanya nini? Ataniuliza kulingana na ofisi ambayo Mungu ameniweka ya kufundisha. Uliongea kweli? Ulihubiri kweli? Au ulihubiri kwa mapenzi yako ya kujilinda? Nitasema siku hiyo. Nitasema siku hiyo. Mchungaji, nilikuweka uchunge kondoo, ulifanya nini? Au ulikimbia kazi? Atakuuliza siku hiyo. Nilikuweka uimbe, uliimba kweli au uliimba kwa mapenzi yako? Atauliza siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Yakobo 3 mstari wa kwanza, Yakobo 3 mstari wa kwanza anasema hivi: tusipende kuwa walimu wengi, tukijua kwamba tutapata hukumu ambayo ni kubwa zaidi. Mungu anatuonesha kana kwamba kila utumishi una hukumu yake. Siri iliyo kwenye utumishi. Kwa fanya kazi ya Mungu serious. Fanya kazi ya Mungu kwa kujitoa. Fanya kazi ya Mungu hata kama itakugharimu maisha yako. Fanya. Petro ilimgharimu maisha. Mitume iliyogharimu maisha. Kina Stefano iliyogharimu maisha. Walifanya kwa ajili ya Kristo. Walifanya kwa ajili ya Mungu. Hata kama itakugharimu damu.